لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، baada kufahamu fadla na utukufu wa husnul khuluq, kujipamba na tabia mzuri, basi ni sehemu gani ambayo kwamba twafaa kujifunza akhlaq ambazo kwamba zinasifiwa? Wapi tutapata husnul khuluq ili tujipambe nazo? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala: inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سما: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، hakika hii Qur'an ni yenye kuelekeza katika usawa, usawa wa kila jambo, usawa wa kiitikadi, usawa wa kimuamalat, usawa wa husnul khuluq. ويبشر الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Na pia inawabashiria wale wenye kufanya amali za kheri kuwa watapata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo yao yatakuwa ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tabia njema na husnul khuluq hupatikana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile kumfuata na kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu mtume wake, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu mtume wake asema, hakika yako wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam la'ala khuluqin adhim, una tabia mzuri, tabia za juu ambazo kwamba hakuna yote alikuwa nazo. Na Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusiana na tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema kuwa akhlaqi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa ni Qur'an. فعن سعد بن هشام رضي الله عنه قال: أتيت عائشة رضي الله عنها فقلت: أخبريني عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت رضي الله عنها: كان خلقه القرآن. رواه أحمد. Aisha radhiallahu anha alipouliza kuhusiana na akhlaqi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat radhiallahu anha: kana khuluquhu alquran, tabia za Mtume, akhlaqi za Mtume zilikuwa ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akishikamana nayo, na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akijiepusha nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah subhanahu wa ta'ala asema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu nyinyi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema na ni ruwaza njema. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule mwenye kutarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, na akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atutaka sisi tumwige Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kila jambo, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tujibidiishe tumwige salawatullahi wasalamu alayhi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu.
Allah subhanahu wa ta'ala asema kile atakachokupatieni Mtume sallallahu alayhi wasallam kishikeni na mkichukue, wama nahakum anhu fantahu, na atakachokukatazeni Mtume sallallahu alayhi wasallam basi komekeni nacho. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.